Mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zaidi. Familia moja hapa jijini Nairobi katika mtaa wa Kwa Njenga inalilia haki baada ya kijana wao kupigwa risasi alipokuwa akielekea msikitini wakati wa alfajiri. Kulingana na familia hiyo, kijana huyo alipigwa risasi bila sababu yoyote, huku upande wa polisi ikisema kwamba alikuwa ni mshukiwa ambaye amekuwa akimfuatilia.
Mwendo wa saa 11:30 alfajiri, wakati Shukri Abdi Ibrahim alipoondoka nyumbani kwao mtaani South C kuelekea msikiti wa Takwa kwa Njenga, alipokuwa ameandamana na marafiki zake wawili. Safari hii ya kawaida ya alfajiri imebaki kuwa kovu moyoni mwa mamake ambaye hakujua kuwa asingepatana na mwanawe tena.
Kwa nini kila siku tunauliwa watoto wetu? For nothing. Ni nini wamefanya? Ha? Na ni Mukuru kwa Njenga justice. Ndio hii, ndio hii. Ni nini tumefanya? Huyo mtoto ako na makosa gani? Kama ako na makosa, si kuna sheria.
Biwi la simanzi limetanda nyumbani kwa kina Ibrahim, ndoto za kijana huyu zikizimwa kwa risasi kabla ya kuanza kunawiri. Shukri aliyekuwa akichora ramani ya mustakabali wake na babake wakijadili kujiunga na chuo kikuu na maisha yenye matumaini mbali na mitaa ya Embakasi, mipango ambayo sasa imebaki kuwa kumbukumbu chungu.
Kuongea naye ilikuwa juzi, nilikuwa nipeleke Thika college ya hizi ya tractor hizi engineering, nilikuwa nataka nipeleke tarehe 14. Hiyo ndo jana tuliongea naye mchana,
Utata mkali unazingira mauaji haya, huku kukiibuka madai kuwa ajali ndogo ya gari ndiyo iliyozua makabiliano hayo ya mauti. Wanaharakati sasa wananyoshea kidole cha lawama polisi kwa ukatili uliogharimu maisha ya Shukri na kusababisha kutoweka kwa marafiki zake wawili katika mazingira ya kutatanisha.
akagongana na gari wakatoroka kidogo, wale watu wamegongwa wakafata. Kuna mabamsi kwa hapa mbele, vijana walikuwa gari yao walikuwa wanaenda polepole, wakachukua mawe wakafunja kioo ya nyuma. Sasa wakati imemaliza bumps, gari ikaweka kando, kuweka kando, wale walikuwa wamegongwa na wakagonga gari na mawe, wanabishana, askari amekuja. Wale imegongwa gari yao ndio wakaambia askari, hawa ni sijui nini, hawa ni nini nini. Askari naye kuambia tu anza, kila mtu alale chini.
Upasuaji wa maiti uliofanyika katika msikiti wa South C umethibitisha matumizi ya nguvu kupita kiasi. Matokeo ya upasuaji huo yanaashiria kuwa risasi zilitumika kumuua kijana huyo asiyekuwa na silaha.
Two bullets ndio ziliingia kwa mwili. Moja ilipiga kwa shoulder na ingine ilipiga kwa left ear na ikatoka kwa kichwa. That is the one that killed him.
Hata hivyo, polisi imetoa taswira tofauti ikikanusha madai ya familia na kumtaja Shukri si kama mwanafunzi asiye na hatia, bali mhalifu aliyekuwa kwenye harakati za kuzua vurugu na hofu mtaani. Ian Kitani, Runinga ya KTN, Nairobi.